Tutukukominigado.
Mkongwe wa muziki wa kizazi kipya hapa Bongo, Professor J ameonekana akiwa busy studio pamoja na msanii Diamond Platnumz sambamba na producer mkongwe P Funk Majani katika kile ambacho kimeanza kuhisiwa kuwa ni kolabo ya aina yake kwa mwaka huu ambao ndio kwanza unaanza. Kufuatia tip na picha kadhaa za wasanii hao wakiwa kazini pamoja, E-Newz imeamua kumtafuta Professor J na hapa anatueleza mwenyewe kuhusiana na mchongo huu mzima ulivyokaa.
Kitu kikubwa ni kweli kwamba na track yangu ambayo nimeirekodi pale Bongo Records chini ya mkono wa P Funk Majani, na kiukweli nimeona ni vyema nikimshirikisha Diamond na tumeshairekodi pale Bongo Records. Sasa hivi tuko katika process za mwisho mwisho. Ngoma inaitwa Kipi Sijasikia, na ni ngoma ambayo inahusu maisha ya kila siku, sababu kama mnavyokumbuka Professor J kila siku anaongelea muziki, anaongelea maisha ya kila siku na nyimbo zake nyingi. Nimeona ni wakati mzuri wa kushirikiana na wasanii chipukizi na wanaofanya vizuri kama kina Diamond na vitu vingine, lakini pia kuonesha ushirikiano wa Kongo na wasanii wapya. Nimeona nimshirikishe P Funk Majani ambaye pia kwa heshima na taadhima ya Bongo Music, yeye ni mmoja kati ya malegend ambao wapo.
Kufuatia taarifa ya kuwa katika mwaka 2014 rapper Stereo ataachia ngoma tatu tu, E-Newz imeongea na msanii huyo ambapo amesema tayari ana kazi za kutosha ambazo zimerekodiwa na kuwekwa tu, na yeye na uongozi wake watakachofanya kukaa kusoma wakati mzuri ambao watatumia kutoa zawadi ya kitu kipya. Stereo amesema kuwa pia amejipanga kwa ajili ya kutengeneza video kali kutokana na soko kubadilika na mashabiki kuhitaji kazi za viwango, na hapa anaelezea mwenyewe kuhusiana na mpango wake wa kuachia kazi kali kwa mwaka huu.
Kwa mujibu wa mpango kazi ulivyokaa au work plan ya kwetu, tuliona kwamba mwaka huu itabidi nifanye nyimbo tatu. Nyimbo tatu inatakiwa ziende hewani. Kwa hiyo mpaka sasa Usione Hatari na Ben Pol ndio wimbo wa kwanza kabisa. Hizo nyimbo zingine sijakuwa katika position ya kusema kwa sababu nimerekodi nyimbo nyingi. Sasa hadi muda huu bado sijaweza kusema kwamba labda wimbo utakaofuata utakuwa wimbo fulani, labda na utakao wa tatu utakuwa ni wimbo fulani.
Stay down, my stereo, toka M na break it down.
Ladies, this your song, so as soon as this come out,
Ciara hatimaye ameamua kuthibitishia mashabiki wake kuwa ni kweli kuwa sasa ni mjamzito na anatarajia mambo makubwa kwa mwaka huu, ikiwa ni kuolewa pamoja na kuwa mama wa mtoto wa rapper Future. Ciara mwenye umri wa miaka 28 kwa sasa amesema haya katika mahojiano aliyofanya hivi karibuni, na hii ikiwa ni baada ya wiki kadhaa kupita akiwa anaficha kitumbo chake ambacho huendelea kujionyesha siku hadi siku. Mtoto atakayezaliwa atakuwa ni wa kwanza kwa Ciara na wa nne kwa Future ambaye tayari ana watoto wengine watatu kutoka kwa mama tofauti.
Back shots, hit him with the ass shots, took him to the bank.
Tanzania ni yako, penda watu wako, kuwa mfano bora kwenye jamii yako. You be a hero, you can be the best, you can be a leader. Jikubali. E bana, wananiita Ben Pol. Angalia E-Newz ya East Africa Television. Burudani ni sehemu ya maisha. Chezea.
Tunacheki na Hala 5 leo tunafungua hivi. Anasema ni mimi Kev Narudaina wa Chicago. Tunawasalimu wote, Fahad, Sarah, Gift na Shadia. Anasema Hala 5. Mwingine anaitwa Fernando Senso na washikaji wanasema hala. Hassan Halid aka Choko Choko anasema hai sana kwa masela wote wa Arafa Seminary School. Anasema hala 5. Mwingine anasema anaitwa Gina tokea pande za Arusha Lemara, huwa anapenda sana kuangalia kipindi cha E-Newz. Pia anapenda kuwasalimu marafiki zangu Dani, Nasma na Yusuf. Tunawapenda wote mnaoangalia E-Newz. Anasema hala 5, chezea EastAfricaTV wewe utalala njaa. Anasema hala. Mwingine anaitwa Benny na timu yake katika pozi safi kabisa, wanasema hello, hala 5, big up sana, nawapa hala 5 wote. Ni yule Benny Kalonga kama kawa kama dawa. Mwingine anasema shikamo, tunasema marhaba. Jina langu ni Rachel Chazi. Ujumbe hapana chezea, utakunywa bahari. Endelea kutuma picha safi kabisa, pozi la hala 5.
Video fupi yenye tukio zuri la burudani kupitia anwani ile ile ya enewz@eatv.tv. Enjoy burudani nyingine zinazofuata. Malizia uhondo na video hii fupi ya Hala 5. Mimi ni Prudence Gerald, keep Hala 5ing.
MK from Kilombero, Morogoro TZ. We are watching E-Newz with Dominic Nyarifa. We love to watch EATV. EATV is everything. Say hala. Hala! Tunawakilisha. Keep it up, man. Yeah.